Mchezaji mechi ya sijui ya tano, sijui ya sita.
Mchezaji mzuri anasema inaonekana hata kwenye touch moja, lakini touch yake ya kwanza kapoteza, ya pili kapoteza. Mchezaji gani wanauliza?
Hao ni yani, hao ndio wao wanakuambia wafamaji hawaishi kutapatapa.
Mmepigwa, mjapigwa?
Mchezaji tunaye na tunatambana. Yaani hawa ni upepo wa Azizi Andabwile. Unajua Azizi Andabwile mchezaji mkubwa. Anafunga huyu, sio yule wa kwao uelewi. Yaani Azizi Andabwile ni X factor. Musa Balla Conte ni X factor. Hajapata tu hilo gari. Hata Stephane Aziz Ki alivyoanza ligi hii, ya kwanza kwa magical things alikuja akastruggle, watu wakasema bora Fei aendelee kucheza, lakini Azizi alipokuja kuupata moto wake, kila mtu alikubali Azizi ni bora kuliko Faisal. Sasa wewe unamkatia vipi tamaa Musa Balla Conte mapema hivi? Musa Balla Conte ni mchezaji na ataendelea kucheza. Mimi kila siku nilikuwa nawaambia Lassine Kouma ni mchezaji bora, lakini leo mmeona ameanza, amefunga pasi, alikuwa anachezesha timu katikati. Kwa hiyo hii kelele, hii vuguvugu, sijui mchezaji wamepigwa, ulikuwepo, ulibisha, mlikuwepo.
Lakini Kevo, lakini inavyoonekana bado ni kama Young Africans na wachezaji tegemezi ni wale wale ambao walikuwepo zamani, kwa sababu kipindi cha kwanza walianza wengi wapya, hakuwa na delivery nzuri. Kipindi cha pili wameingia wengi ambao ndio walikuwepo zamani, Kevo, ndio mmefanya vizuri
Ehe, sasa wewe umekuja na expectations. Aliyowaambia wachezaji wote Yanga tuliowasajili lazima wacheze ni nani? Engineer anavyomtambulisha Musa Balla Conte alisema ni lazima acheze first 11.
na mlitamba naye sana huyo Kevo.
Tulivyomtangaza Celestine kwa tulisema ni lazima acheze first 11. Sisi tulisema tumeilinda timu yetu last season ambayo imetupa makombe na tunaiongezea nyama. Sasa wewe unavyoforce Balla Conte acheze au kuwepo wakati wanasainishana mikataba. Sisi tumekubali na timu tumeifurahia, maisha mengine yanaendelea. Tumeshashinda tatu pira ovyo, utakuja kuliona kesho.